Unaingia katika shirika na unafuata hatua za shirika katika kujiunga nao mwaka 1990 nafikiri unasema 93.
1993 ndo nimeingia.
Wakati unaingia basi ulipitia hatua zile ya aspiranti, postulanti, novisi.
Ndio. Postulante, unovisi, ujuniorate. Ehe.
Hebu tupitishe katika hilo hata hatimaye ilipofika ile siku watu tukasema Bwana uturumie.
Aha. Aha. Ndio. Kwa hiyo mwaka 1993 Disemba tarehe 9 niliwasili hapa Peramiho. Na wakati huo hapa walikuwa wanapokea wakandidati, lakini malezi, yani kuanza kuitwa sasa wakandidati kamili, official candidates, walikuwa hawafanyii hapa. Malezi yetu tulikuwa tunafanyia nchini Kenya. Kwa hiyo nimefika hapa hiyo Disemba nikakaa mpaka Oktoba mwaka 1994. Tulikuwa wasichana wengi. Sasa kutoka kwa wale wasichana mnateuliwa kadiri ya namba inayohitajika kule mnakoenda kufomiwa wapi? Kenya. Kwa hiyo nikabahatika kati ya watu wanne ambao tulienda Kenya mwaka 1994 mwezi wa 10. Tulitoka hapa kwenda Kenya, Nairobi, kuanza malezi ya official candidates, postulanti, novisi na halafu mwishoni nitaeleza kurudi huku.
Kenya.
Kwa hiyo tuliondoka hapo wanne, tukaenda Nairobi, tukaanza malezi pale. Ukandidati mwaka mmoja, tukakaa pale, upostulanti miaka miwili na unovisi miaka miwili.
Mbili.
Kwa hiyo tulivyomaliza hatua za malezi miaka mitano, mwaka 1998 ndio nilirudi. Nimerudi kama mnovisi. Kwa hiyo nikaja kufungia nadhiri za kwanza hapa. Sasa utashangaa nasema nilirudi kwa sababu tulienda wanne. Huko mwanzoni nadhani tumeongea mengi sana kwamba watu safari inaishia njiani.
Ndio.
Kwa hiyo kati ya watu wanne niliofanikisha mpaka kufunga nadhiri za kwanza ni kwa peke yangu. Wenzangu wote wanne waliishia njiani, hawakubahatika. Kwa hiyo nimerudi mwaka 1998 ndio nimefunga nadhiri za kwanza hapa Peramiho na nikaanza malezi ya nadhiri za muda. Katika nadhiri za muda zile nimekaa hapa miaka miwili baada ya nadhiri, halafu nikaanza tena wakanipeleka mambo ya mashule. Nikaenda Dar es Salaam kusomea mambo ya ustawi wa jamii. Nimesoma mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja nikarudi. Ndivyorudi sikukaa sana tena pale Salvatorian Institute of Philosophy and Theology Morogoro, wakawa wanawachukua masista kusoma. Kwa hiyo na mimi nikawa wakubwa wangu pia wakanipeleka kule. Kwa hiyo nikaenda kule, nimesoma pale philosophy mwaka mmoja na teolojia miaka mitatu.
I say.
Pale by then nilikuwa seminari nikawa institute.
Hongera sana. Hongera mno.
Ndiyo, kwa hiyo nimesoma pale miaka 4. Nimemaliza mwaka 2005.
5.
Ndiyo. Nilivyomaliza pale nimerudi nikapangiwa Peramiho Girls Secondary School kama matron na kufundisha Bible knowledge na dini. Ya, kwa hiyo nimefundisha pale mpaka 2008 mwishoni. 2009 nikaombwa tena na wakubwa wangu kushika kazi ya malezi. Kwa hiyo nikarudi humu ndani nikashika kazi ya kulea vijana. Nimelea we mpaka 2014 August nikaomba kupumzika. Lakini basi wakubwa wangu walinikubalia ombi langu wakanipumzisha, lakini sikubaki hapa. Wakanipeleka chuo kikuu cha Kikatoliki cha Nairobi, Kwea. Kule nikasoma miaka miwili, 2014 mpaka 2016. Nilivyomaliza kule nimerudi hapa nyumbani, nikaomba tena kurudi kuendelea kulea ambako niko mpaka leo. Yeah.
Kwa sasa upo tena umeenda kulea wapi?
Nalea wanovisi hapa hapa.
Wanovisi hapa hapa Peramiho unalea wanovisi.
Hapa hapa. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Katika historia sijasikia mwaka ambao umeweka nadhiri za daima.
Aya, ndio. Ndio. Kwa hiyo mwaka 2006 ndio nimeweka nadhiri za daima nikiwa mnadhiri za muda kwa miaka 8.
I see.
Kwa sababu kadiri ya sheria ya kanisa wanasema tusipitilize miaka 9.
Miaka 9.
Sasa mimi nilienda mpaka 8 kwa sababu nilikuwa shuleni.
Sasa kwa nini kwako alienda 8 tena? Aha, okay. Of course, ni kweli kwa sababu kuna ile philosophy miaka 3, theology miaka 4.
Kwa hiyo ya ndio miaka ndio ndio
Na kwa nini uliwiwa au ni shirika lilihitaji kwamba tunahitaji mtu akasomee haya mambo? Sababu kwa mazoea tuliokuwa nayo, nisiseme kwa taratibu kwa sababu sio kweli.
Ndio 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 yeah
Kwa mazoea tulionayo, elimu hizi tumezoea kuwaona mapadri wanakuwa nazo sana.
Mapadre ndio
Padri amesoma philosophy, kasoma theology.
ndio
Kwa nini kwako ilikuwa hivyo?
Kwa siku zile hata mimi sikuelewa vizuri kwa sababu nilikuwa nadhiri za muda wa mwaka mmoja na kidogo, naambiwa niende nikasoma philosophy na teolojia, sikuelewa.
Mm. Mm.
Kwa sababu mbona hii ni mapadre?
Mm.
Na niliuliza nikasema mbona wanasoma mapadre?
Mm.
Lakini mama mkubwa wakati ule akasema hapana sister, sasa hivi na masista tunahitajika kusoma teolojia kwa sababu ni maisha ambayo tumeyachagua na lazima katika maisha haya tumjue Kristo vizuri na tuwafundishe wenzetu vizuri huyu Kristo ni nani.
Mm. Vizuri.
Kwa hiyo naenda kusoma, hii ni elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inahitajika sana katika ulimwengu wa leo, aliniambia hivyo. Kwa hiyo ndo nikaenda hivyo. Na kweli tangia hapo mpaka leo hii niko kwenye malezi, naona kweli elimu ya Mungu inahitajika mno.
Mm.
Inahitajika sana. Na mimi kwa kweli na promote sana watawa tusome philosophy na theology. Elimu ya Mungu tuijue na tuweze kuisimamia pia imani yetu Katoliki.
Mm-hmm.
Na tuweze kusimamia maadili ya Kikatoliki. Namshukuru Mungu sana, wakubwa wangu walinipeleka kwea kule nika specialize kwenye maadili. Waingereza wanasema moral theology.
Moro, yes.
Kwa hiyo nime specialize hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe watawa, mapadre, kwa kweli lazima tuitetee imani yetu na tutetee maadili yanayofundishwa na kanisa Katoliki kwa watu wetu na tufundishe watu wetu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nilichelewa kufunga nadhiri, nikafunga 2006.
6. Ah, se. Kwa mimi nikiamua nataka nikapate teolojia yangu hapo, naruhusiwa na mimi kama mlei.
Ndio. Ndio, walei mnaruhusiwa na person, yani binafsi napenda sana watu wasome teolojia kweli.
Mm. Mm-hmm.
Nadhani changamoto nyingi ambazo zinalikuta kanisa ni kwa sababu watu wetu pia hawajapata kikamilifu hii elimu ya Mungu. Yeah.